Kwa majina mimi naitwa Padre Vitalis James Kasembo, ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko pia wa parokia Familia Takatifu Mburahati na mkurugenzi wa utume wa walei ndani ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Kanisa letu, jimbo kuu letu la Dar es Salaam, kupitia utume wa walei ambapo unalea vyama vya kitume, mojawapo ni Charismatic, na wana Charismatic wana huduma ya vijana na huduma ya uinjilishaji, ambapo vijana hao wa vyuo vikuu wameandaa mkesha mkubwa ambao utafanyika usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, na lengo la mkesha huo, ndugu zangu, ni uinjilishaji, kwa sababu uinjilishaji una sura mbalimbali. Sasa mojawapo ni huo uinjilishaji kwa njia ya mkesha, na tunasema uinjilishaji kwa njia ya mkesha kwa sababu maisha ya mwanadamu kwetu sisi Wakristo wa Katoliki ni mfano wa mkesha au mfano wa kukesha. Tunakesha kusubiri nini? Tunakesha tukisubiri kile ambacho Mungu ametuandalia kwa nafasi sisi kama Wakristo wa Katoliki, kwamba kuna maisha hata baada ya kuondoka hapa duniani. Nipende kuwaasa na kuwaomba wazazi kuwaruhusu vijana waje katika mkesha, tukisali, tukimwabudu Mungu, tukimwimbia Mungu, tukimtukuza Mungu ili akabariki njia zetu. Na kwa kuwa tunamshukuru kwamba tunaendelea kumalizia mwaka salama, basi aendelee kujalia neema na baraka zake ili tuweze kumaliza mwaka salama na tuingie mwaka ujao salama.
Kwa majina mimi naitwa Ludovic Maina Kawishe, ni mratibu wa utume wa walei Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Katika utume wetu, lengo letu kubwa ni uinjilishaji. Mavijana wanapokutana, namna yao ya kufanya mawasiliano kuna tofauti na wazee wakikutana. Kwa hiyo kijana akikutana kwenye huu mkesha ni tofauti na kwenda kwenye mkutano mwingine wa sala. Atapata vionjo fulani za vijana ambavyo hangevipata mahali pengine, na itaamsha imani yake kwa namna ya tofauti, na itabadilisha maisha yake ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa ukamilifu zaidi.
Naitwa Ronaldo Robert Chota, ni katibu wa maandalizi ya mkesha wa usiku wa sifa. Mkesha huu wa usiku wa sifa utafanyika siku ya kesho Ijumaa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 kuanzia saa 3 kamili hadi saa 11. Watu wataanza kuingia uwanjani kuanzia saa 12 na mkesha huu hauna kiingilio, ni bure kwa watu wote, lakini tumetarget sana wanafunzi wa vyuoni. Kwa hiyo kwa wanafunzi wa vyuo vyote Dar es Salaam, vyuo vikuu na vya kati, tuna vyuo zaidi ya 51 ambavyo tumeshavifikia. Kutakuwa kuna magari kutoka katika kila chuo. Kwa hiyo katika kila chuo saa 12 na nusu, saa 11 magari yataanza. Kuna vyuo vitakavyoanza saa 11 usafiri, vingine vitaanza saa 12. Kwa hiyo kuanzia saa 3 tutaanza, ratiba itaanzwa na ibada ya misa takatifu itakayoongozwa na Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini tutaendelea na ibada ya kusifu na kuabudu Mungu ambayo itaongozwa na Lord's Praise Team, lakini pia tutakuwa na kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi watakuwepo kwenye mkesha huo. Tutakuwa tuna waimbaji binafsi Father Dominic Maria Somora, tutakuwa na Dona Jeyala, tutakuwa na kwaya ya shirikisho ya wanafunzi wa vyuo itahudumu katika mkesha huo.